Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari bana wamekuja kuzungumzia au kuzungumzia ile kauli ambayo siku ya jana Hamisa Mobetto kipindi alipokuwa akifanya press conference na kampuni yake au kampuni ambayo anafanya nayo kazi ya Prima Afro Hair. Aliweza kuuliza swali kwamba watu wengi wanamzungumzia kuhusiana na mambo ya surgery. Na shape tukiangalia sasa hivi ni kama vile inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Wanamuuliza Hamisa, je, ni kweli umefanya surgery? Sasa Hamisa by the way aliweza kukataa, na alikataa na kusema kwamba yeye bana hajawahi kufanya surgery. Hajawahi kufanya surgery kabisa. Na alishawahi kuongea kwamba yeye mara nyingi akizaaga, akijifungua, shape huwa inaongezeka. Huwa inaongezeka, inakuwa shape kubwa sana. Yeye yuko hivyo na hajawahi kufanya surgery hata siku moja. Na akasema kwamba siku akitaka kufanya surgery ataenda kufanya surgery ya mdomo kwa sababu huwa wanamcheka mdomo. Ndio kitu ambacho alishawahi kukiongea. Na siku ya jana pia aliweza kusema kwamba mimi sijawahi kufanya surgery, lakini akasema kwamba mimi shape langu hili nimerisi kwa bibi yangu. Sasa Team Zari wameweza kuchukia kweli kweli baada ya kusikia hicho kitu kwamba sijafanya surgery, shape yangu nimerisi kwa bibi yake. Huyo hapa sio kwamba hamna ambaye alifanya surgery akakubali. Hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kufanya surgery akakubali. Kwa sababu huyu mwanamke ni muongo, huyu dada ni muongo jamani. Du, hivyo bongo wanajiamini vipi ukuletewa video zako je? Tukiletewa video zako je za upasuaji? Yaani unasema kabisa hujafanya surgery wakati sisi wenyewe tunakuwa tumefanya surgery. Hizi zilikuwa ni comments wakimkataa. Sasa Team Zari pia wakasemaje? Hivi huyu anatuonaje sisi? Tunamjua toka enzi za Tanzania Baby, yani enzi za Bitch Dying for Fame. Halafu anasema hajafanya surgery. Hajawahi kuwa na shape ya hivi. Halafu leo anatuambia eti mimi sijafanya surgery. Nimelisi shape kutoka kwa bibi yangu. Wapi na wapi? Tunakujua miaka nenda rudi toka enzi za Bitch Die for Fame. Nasema huyu Pugi ni mwongo sana, yani huyu ni mwongo, ndio maana wanaume wengi wanamchezea na kumwacha kwa sababu ya uongo wake. Wanashindwa kuongea ukweli kwamba amefanya surgery. Anahisi labda sisi hatumfahamu. Mbona tunamjua kitambo sana. Shape yake haikuwa hivyo. Leo amebadilika ghafla, alafu anasema eti hajafanya surgery. Huu ni uongo. Basi kwamba da, Watanzania mna hasira, kwani kufanya surgery ni nini? Kufanya surgery ni pesa yako. Kama una pesa unafanya tu, halafu ukatazwe na mtu yoyote. Sasa mnachoumia ni nini hasa? Pambaneni kila mtu na maisha yake. Sasa kwamba one day Pugi will deny her existence. She will say she does not exist. Ipo siku atakuja akane uwepo wake na atakuja aseme kwamba mimi sijawahi kuishi. Sasa kama huyu ni Ruto wa Kenya, uongo ni mingi. Anasema kwamba we, anasema akaongo ndo maana wanakachezeaga na ukatupilia mbali. Wanaume wanaona kabisa hawezi kudate na mtu ambaye ni muongo kama Hamisa. Yaani mtu muongo mpaka anakera. Ni muongo mpaka anakera. Wanasema kwamba ni muongo, anakataa eti hajafanya surgery wakati wote tunajua. Yaani tunajua kafanya surgery. Nani asiyemjua kwamba huyu hakuaga hivyo? Alafu leo hii anakataa eti hajawahi kufanya surgery. Zari yeye anakubali, unajua Zari huwa anakubali kwamba amefanya surgery, na mara nyingi huwa watu wakijaribu hata kumuuliza, japokuwa aweza akajibu moja kwa moja, lakini Zari hajawahi kupinga yeye hajafanya surgery, na huwa anasema tena kwenda kuongeza surgery vitu kama hivyo. Licha kuwa kuna ubongo anakuambia aisha kufanya surgery zaidi ya 40, surgery zaidi ya 40. Sasa ndio hivyo. Unasema kwamba posti imefutwa badala ya watu kuchamba sana. Unasema kwamba mchapakazi wa wapi? Pugi ni mchapakazi gani? Ma villagers hawakubali, Pugi ni danga tu. Mbona wasiongee tu tajiri big, wanaongea eti ana hela. Yaani huyu surgery kila sehemu, ana surgery kila sehemu. Kwamba sio kwa followers tu, sio kwamba da mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kwani akisema kweli kwamba amefanya surgery atapungukiwa nini?
Wewe ongea tu ukweli, sisi tupo, tutakubaliana tu na wewe ukipendwa. Okay. Wanasema kwamba mtu feki, kila kitu chake ni fake, anakataa hajafanya surgery, anasingizia eti yeye kalisi kwa bibi yake. Bibi gani huyo? Mbona tumfahamu sisi kwamba ni bibi gani huyo ambaye hatumfahamu? Wanataka wamuone bibi yake. Bibi yake alisema aishadai kwamba aishafariki kitambo sana. Kwa hiyo hana bibi, hana baba pia. Ila ndio hivyo sasa, timu Zari wanataka
Kama huo
kuelewa wewe ni kweli hujafanya surgery kama ambavyo wanajisema watu. Wanasema kwamba na bado mpaka aseme, yani sisi tutamwandama mpaka aseme. Yani hakuna kupumzika, ni mwendo wa nginja nginja, yani watajua hawajui. Wanasema kwamba nasemaje? Kama surgery anafanya ni yeye, acheni wivu, acheni chuki, kila mmoja na maisha yake. Kwa hiyo ninyi nini kinawauma? Ninyi nini kinawauma? Kama akafanya surgery ni yeye. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna kesi yoyote ambayo mnamwandama huyu mtu jamani, sio vizuri. Bana, hizo wanaendelea kutoa maoni timu Zari, wakisema kwamba Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye hajawahi kufanya surgery, kwamba surgery ile mnaosema haipo, ila yeye kitu ambacho yupo nacho ni shape natural kutoka kwa bibi yake. Sasa lakini watu wameshakazana eti kafanya surgery, kitu ambacho ni uongo. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio kupita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ni mtu pekee ambaye kazi yangu ni kuhakikisha nakuletea updates na taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts